Ulichonifanyia ni sana kunivua nguo mbele za watu.
Kufanya hivyo sio maana kama wewe hakupendi, pengine anakupenda, lakini ni tukio tu.
Ulishawahi kujiuliza ni kina nani wanashare kwenye njia ya babako? Wewe mume wangu kipenzi, unaambulia nini? Usimame kwa miguu yako kama mwanaume, uwe na kitu cha kumiliki cha kwako wewe, David.
Mbona uko hapa? Ina maana umelala hapa?
Hii non-government organization nature yake ni kufanya kazi kwa kujitolea. Mimi na familia dad. Vipi kuhusu future yangu? Nafikiri ni muda sahihi wa wewe kunipatia kiasi cha pesa na mimi nikaenda kuanzisha kitu ambacho nitakiona hiki ni cha kwangu mwenyewe.
Nikafuatilia vipimo na majibu yake, alafu tuone processes zinaendeleaje.
Kwa kitendo alichonifanyia Hasi vile mbele ya familia yake yote na kitendo ambacho anaendelea kunifanyia mpaka sasa hivi, sidhani kama nitapata muda wa kufanya hivyo.
Jinsi ilivyo hali yake, lazima akapate matibabu either South Africa au India. Hakuna jinsi.
Vipi kulikuwa? Mwanao huyo amesababisha.
Sasa ndo nimeamini naenda kumzika mama yangu. Mama yangu anakufa mikononi mwangu. Hivi mimi nitatoa wapi hizo hela za kumpeleka huko nje?
Pole sana, pole sana. Naelewa yote unayoyapitia kwa sasa, lakini naomba utambue nguvu ya Mungu pia.
Hauelewi, hauelewi. Ungekuwa unaelewa maisha yetu usingesema haya mambo.
Hodi. Hodi wenyewe.
Baba Kabwe, karibu sana.
Ah, asante sana mwanangu.
Wengine wote hawapo, wako mjini. Shikamoo.
Marhaba. Najua kama wapo mjini, ila nimekuja tu kwa maagizo ya baba yako.
Kumbe umewasiliana nao?
Mhm.
Vipi, wanasema mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa hali yake afadhali kidogo. Kuna jambo fulani tumejadiliana kule, na ndio maana mimi nimekuja hapa kulitekeleza.
Lakini ba mdogo, wanasema hali haijabadilika kabisa.
Hali imebadilika kidogo, isipokuwa kaka analalamika majukumu yamezidi, yamezidi kweli.
Sasa wanafanya nini huku kama hali bado sio nzuri?
Kuna jambo babako ilibidi aje atekeleze hapa, Kwa hiyo tukakaa tena tukajadiliana sana, tukaamua kwamba yeye abaki pale kuhudumia mgonjwa, mimi nije kuyatekeleza.
Nimeshakata tamaa kabisa.
Najua, lakini hupaswi kukata tamaa. Hupaswi kukata tamaa. Huyo huyo Mungu ambaye tunamuomba ndio siku zote anatenda miujiza kwa watu. Pengine atatenda miujiza kwenu.
Miujiza? Angekuwa anafanya miujiza si angeshafanya kwenye maisha yetu? Mama yetu ndo kila kitu kwetu.
I know. I know. Nakuelewa. Tafadhali. Pole. Pole mama. Pole sana. Pole sana.
Na mwanangu, unajua yote haya tunayafanya kwa sababu nyinyi bado wadogo na mnamhitaji mama yenu kwa sana tena. Unajua eh? Mkibaki na baba peke yake sio kitu kizuri, inaweza ikawaathiri kwenye makuzi yenu.
Ni kweli ba mdogo, sijui hata nitakuwaje nitakaposikia mama ametutoka.
Sasa mwanangu, wewe usianze simanzi. Hapana. Unajua eh? Usifanye hivyo. Na ndio maana tunafanya juhudi yote tuokoe maisha ya mama yako. Sawa?
Sawa baba.
Basi wewe maliza kula embe zako afu twende tukatekeleze jambo. Haya.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena.
Ngoja nikusaidie kidogo.
Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu.
Mama Zambe, Mama Zabibu, njoo hapa. Sogea hapa mke wangu, tuje tuzungumze.
Ah, nishafika. Habari za huko?
Za huko mbaya. Yaani nimelima leo, nimechoka umwili kama ule punda. Kama ule punda kilongo.
Pole mume wangu kwa kilimo.
Shapoa. Na watoto wako wako wapi? Humu ndani sisikia hata kuchambana huko.
Wameenda kisimani kuteka maji. Kwani ulikuwa na shida nao gani?
Kwani mtu kuwauliza watoto wake jamani? Eh? Kuna kosa jamani?
Hamna kosa mume wangu. Sembuse watoto wenyewe wawili tu. Hawana kaka, hawana dada. Lazima tuwaonyeshe upendo bwana.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Mungu wangu, pole mdogo wangu, hujaumia kweli wewe?
Dada.
Mungu wangu.
Dada, hujaumia?
Zabibu, jiangalie sawa sawa.
Pole sana dada.
Jiangalie sawa, hujaumia kweli wewe?
Zambi, mimi sijaumia, kanisukuma tu kidogo hapo mkononi.
Pole. Sasa nafikiri dada tumpeleke hospitali kwa sababu inawezekana ameumia lakini hajajua alipoumia.
Huyu ameumia, anaona kidogo tu hapa alipochubuka. Huku mwilini si bado kusikia maumivu.
Nasikia, tumpeleke hospitali kwanza. Inawezekana yeye akajiona ni mzima lakini kumbe ameumia ndani.
Mke wangu. Naona ili tumbo hili limekaa kama mtu mwaka mmoja hajawahi kula chochote. Kwa hiyo sijui umefanya maarifa gani huko ndani.
Mimi nishapika zamani, nishafunikia. Safi. Kwani unataka wewe ule au tule bila watoto wetu kurudi?
Kwanza umepika mchele gani? Mchele chibwabwa?
Chibobo wewe unaupenda.
Sipati picha mboga gani sijui. Au songoro, au kalambisi au tasi au mkundaaji.
Tasi babu, tasi wewe wa nazi. Utafurahi leo mume wangu.
Sasa wacha nikajitake razi kidogo, nikajimwagie vimaji, alafu niwasubirie katika kikao.
Maji yenyewe ndio kwanza ameenda kuyachota. Yaleta hapa uoge, na unajua nao kwa kuongea huko akienda. Utaoga nini sasa mume wangu?
Utu uzima unanijia kana katika mughafala. Unanijia na sahau.
Neno hilo.
Na hilo neno umeliona?
Nimeona.
Umeona? Utakataa.
Kwa hiyo tusubiri tu maji mpaka yaje.
Lakini kupendana raha bwana. Kupendana raha. Sasa unaona tunavyofanana mimi na wewe.
Tumemechi. Haya. Niko ndani.
Maana tunafanana.
Amna kakaangu, wewe usijali. Afu hospitali hapa ni mbali sana, pana mwendo mrefu sana. Wewe uwe na amani tu. Huyu angekuwa ameumia sana asingeweza hata kuinuka hapa chini.
Pole sana dada.
Jamani, mimi ningeumia ningewaambia. Sijaumia.
Dada, nafikiri unaweza kuchukua hizi zikakusaidia ukiamega siku nyingine kama amejisikia vibaya au ameumia, kwa hiyo zitakutumia katika kumpeleka hospitali.
Tatizo lenu nyie watu wa mjini mnaamini pesa ndio suluhisho la kila kitu. Sio kweli kaka.
Dada, mimi sikuwa na nia mbaya kukupatia hizi fedha. Ni kwa sababu huyu inawezekana siku nyingine akawa anajisikia vibaya. Utazitumia kwa ajili ya kumpeleka hospitali kwenye matibabu.
Asante kakaangu, tunashukuru sana ila hatuwezi kupokea. Asante.
Dada, kwani unaongea wewe sana? Kwani usimwache naye aongee labda ajitetee? Eti dada.
Mtu
Hapana, hatuhitaji.
Baba, najiona kama sina nguvu. Maana ameweka wazi mbele ya familia yake yote.
Unafikira gani sasa? Kwa hili limeshatokea.
Mama, sina chochote ninachofikiria. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa sana.
Na kwa alichokifanya ni lazima uchanganyikiwe. Haya mwenzangu, tunamshauri nini mtoto katika hali kama hii?
Bado naona amechanganyikiwa, lakini nahisi akitulia anaweza kumsamehe kilichotokea na akasonga mbele, au akasonga mbele pamoja. Inawezekana.
Anna binti yangu, hebu nisikize vizuri. Mimi siwezi kukaa hapa nikimwona mama yenu anakufa hivi hivi na huku kunamwangalia. Lazima nitafute uwezekano wa kurudi kijijini nikajue nini cha kufanya kule.
Sasa baba, hata ukiondoka ukaenda huko kijijini, ni kitu gani ambacho unaweza kufanya ambacho kitatufanya sisi tupate hiyo pesa?
Chochote nitakachofanya kule nitakifanya tu. Hata ikilazimika mimi kuuza shamba nitauza. Nataka nihakikishe mke wangu anarudi katika hali yake zamani.
Unaondoka kabisa na ujue ya kwamba mimi ukiniacha hapa peke yangu nitafanyaje? Ujue ukiniacha mimi nitaishi maisha magumu. Unadhani hata huyo mama akizidi huko ndani mimi nitafanya nini?
Sijajua kwa hilo baba, lakini sidhani kama hilo linawezekana.
Sikia Grace, katika maisha ukitaka kuamua, amua kitu kinaokupa furaha na sio kutegemea mawazo ya mtu mwingine. Kile kinaokupa furaha kama unacho kwa sasa ni jambo sahihi kwako, lakini usitegemee mawazo kutoka nje. Pamoja na sisi, chochote utachoamua tuko pamoja na wewe.
Kweli baba?
Kweli. Sijawahi kudanganya hata siku moja. Lakini make sure usiongozwe na moyo wako. Jaribu kuifanya akili yako iongoze moyo wako. Sawa? So my daughter.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, Tawakumwamini tena simjui.
Hayo unayosema ni kweli mwanangu, nakuelewa sana, lakini hakuna jinsi, lazima nifanye hivyo tu.
Umetutoka watu wanauza watu, mapenzi kweli hakuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Bwana Matiasi, kwanza nikushukuru sana kusema ukweli. Umekuwa ukinisaidia sana katika kipindi chote hichi tangu matatizo ya mke wangu yatokea. Sasa kaka, leo nimekuja na ushauri mwingine au ombi kiasi fulani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Unajua gharama za matibabu sasa hivi zimekuwa ziko juu sana, na mke wangu analazimika kupelekwa nchi za nje kwa ajili ya matibabu. Sasa nimeona kaka, nije nikuombe kitu kimoja tu, nikuuzie ile shamba langu ili angalau nipate hela kwa ajili ya kukidhi matumizi ya kwenda kule nje ya nchi.
Kwani mzee Mwikombe, una shamba lako jingine tena unataka kuniuzia?
Ndio. Hapana, shamba langu lile. Shamba langu lile ambalo nalifahamu kubwa, lina mazao na halina matatizo kaka. Na wahenga walisema kimfacho mtu chake kaka.
Kama shamba lenyewe ni hilo, mbona mdogo wako Kabwe amekuja na watu hapa kuwauzia na kusema kwamba wewe umemwagiza kufanya hivyo ili kupata fedha za kugharamia matibabu?
Kabwe hawezi kufanya kitu kama hicho. Tusitaniane kaka, tutauana. Haya mambo yanakabidi makubwa mimi. Eh?
Ulipoongea kuwa una shamba unataka kuniuzia, nikadhani una shamba jingine. Kwa maana sikujisikia vizuri kabisa mzee mwenzangu kwamba umeamua eti kumuuzia mtu wa mtu.
Mke wangu Mwenyezi Mungu akileta shani yake mwaka huu nitavuna mazao mengi sana. Kijiji hiki wataniita mchawi.
Mume wangu unavyojiaminisha. Mvua zenyewe hizi za mashaka, mara jua, mara mvua. Haya, unajiaminisha hivyo vipi?
Hizo zinategemea na jitihada za mtu, jitihada zangu mwenyewe na upambanaji, na una mengine unamwachia mwenyewe Allah, muumba ardhi na mbingu.
Haya, nakuombea.
Nyie mbona maji hamna? Hayo maji yako wapi? Narudi na madoo matupu.
Alafu wewe vipi? Eh? Au mmepigana kwa kisimani?
Mama, hata tujagombana wala tujapigana. Ila wakati tunatoka kisimani kuna gari ilikuwa inakuja, kwa hiyo ikamgonga hapa, ikamuumiza kidogo tu hapa. Hajaumia sana.
Kabwe? Mbona mimi Kabwe sijaona naye miaka mingi kaka? Kama atakuwa kweli Kabwe amekuja hapa na kuuza ile shamba, atakuwa amenitapeli. Na huu ni wizi wa kimacho macho kabisa, wizi wa kimacho macho kabisa.
Na hakuna aliyemtilia shaka kwa sababu kijiji kizima kinajua matatizo ya mkeo. Eh? Kwa hiyo hakutokea hata mmoja wa kumtilia shaka.
Kabwe amenitenda. Kabwe amenitenda kabisa kabisa. Hivi ni lini mimi niwe kumpa madaraka Kabwe ya kuamua kuhusu mali zangu? Lini?
Aha. Kumbe Kabwe kaamua kuja kufanya utapeli. Ama kweli naamini sasa kwamba wamoja hafai mbili. Pamoja na matatizo yote haya bado mengine yanakuandama. Ah, pole sana.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali.
Wezambe. Yaani wewe mdogo wako kagongwa na gari unasema hajaumia sana. Eh? Wewe unaweza kumkuta mdogo wako anakufa ukamwangalia hivi hivi. Umeumia wapi?
Baba, Sijaumia sana, kanisukuma tu kidogo afu nimechubuka hapo mkononi.
Sio umechubuka mkononi, unajua maumivu yako ndani. Wewe daktari mpaka ukajua umeumiaje. Maumivu yanaweza kuwa ndani kwa ndani yanakutikisika.
Baba, lakini hajaumia sana huyu kwa sababu hata gari yenyewe ilikuwa inakuja taratibu sana. Yaani dereva alikuwa anaendesha kwa mwendo wa taratibu. Hakuwa ametuona. Kwa hiyo akawa amemsukuma tu kidogo ndo akamkwaruza hapo.
Da, embu. Da, pole. Nitachukua ile majani ya mbalika yale na asali. Nitachanganya changanya. Alafu nitamkanda kanda, mtabandika, naona atapata nafuu. Pole, hajaumia sana.
Sasa na nyinyi hapa kijijini kuna gari chache na mnagongwa. Je, mkienda huko mjini?
Sasa baba, huyu ende mjini kwa kufanya kitu gani? Wakati familia yote iko hapa kijijini. Akienda kwa mjini sasa atagongwa na malori huyu afe.
Na huyo mtu alomgonga nyinyi mnamjua?
Mimi simjui, ndo kwanza nimemwona leo, sijai hata kumuona.
Muangalie sana.
Twende kupumzika.
Nendeni ndani, hayo maji nitaenda kuchukua mimi.
Da. Poleni sana.
Sio pole, tuopole sote. Sasa hivi tungeweka turubai hapa.
Nakwambia magari. Hey. Acha mume wangu mimi ngoja nika andae chakula.
Kaandae chakula lakini menyu leo kidogo iongezeke leo. Hali ya baba taifa mbaya.
Windi, hebu niambie ukweli. Hivi hizi habari nilizosikia kutoka kwa Matias kuhusu Kabwe ni kweli? Ni kweli?
Ni kweli baba, ulivyosikia, ba mdogo Kabwe alikuja hapa.
Lakini wewe ni mwanangu, si unajua hali yetu ilivyo na matatizo tulikuwa nayo hapa. Sasa hebu nikuulize, alikuja hapa kama nani yeye? Alikuja hapa kama nani?
Baba, mimi sijaona kosa lolote na sikuwa na namna nyingine ya kumzuia kwa jinsi alivyokuja.
Hiyo Matias nimemkosa nini lakini mimi? Nimemfanyia kitu gani cha ajabu mpaka kunifanya vitu kama hivi? Eh? Sasa leo atakwenda kuniambia kila kitu kule. Na leo patachimbika. Kama undugu leo na ufe, uwe hamna undugu hamna nini? Shuba miti. Hey, Kabwe! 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 Fungua! Nimekuja hapa, njoo tutoke tupambane. We Kabwe! Toka, toka leo, toka. Toka uje unimalize kabisa mimi hapa ndio moja pumbavu wewe. Toka! We Kabwe! Najua uko ndani huko. Toka, nimekufuata leo. Leo ndio utamjua Mwikombe ni nani. Toka, toka nimesema. Kabwe toka! Wewe Bazuri, tapeli mkubwa wewe. Muuzaji wa mali za watu. Toka shuba miti wewe, toka! Toka!
Lakini kwa sasa hivi msaada pekee ninaohitaji ni na ule kumrudisha mgonjwa nyumbani.
Ukimrudisha mgonjwa kijijini, anakwenda kufanya nini?
Unakumbuka kuna wale mabinti wawili nilikwambiaga, hasa kuna ile story nilikwambia kuhusiana na yule dada anayemgonga gari. Yule mkubwa ndio nimempenda sana.
Sawa.
Na ndio chaguo langu.
Pale hospitalini pana mama mmoja anaugua sana. Naguswa, najikuta nataka sana kuwasaidia.
Kuna jipi ambalo limetokea kuhusu mdogo wako Hans kwenda kumsaidia mgonjwa alikutana naye huko. Umesikia?
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli hakuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo,